Nakukumbusha mara ya kwanza kukutana na mume wako, ulivyojisikia ile perplexity, ule upendo aliokupa. Sasa Adamu alipoamka akamtazama Eva, akaona kitu ambacho hakukipata kwenye viumbe vingine vyovyote vile. Sasa alichokifanya Adamu sasa, Adamu akasema kwanza akamuita mwanamke, kwa Kiebrania akamuita Isha. Yeye mwenyewe ni Ish, Ish, Isha. Isha ni Eva, Ish ni yeye. Maanake ni majina ambayo yapo karibu, mwanamme, mwanamke, very close, ni jina lenye hadhi. Sijui mume wako anakuita jina gani? Unaitwaje huko nyumbani? Eh? Sweetie. Sweetie hiyo kuyo. Ulivyochokwa wewe. Sweetie. Wewe wewe, sweet. Siamini kama unaitwa sweet mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi maana yake majina yanabadilika kuendana na muda. Unaanza tu unaweza ukaseviwa, siku hizi unaseviwa tu kimoyo bila kuandika kitu chochote. Anaandika tu kile kimoyo, simu ikiita kinarukaruka po po po. Baadaye anaandika wife. Akipata mtoto mama Joan. Ukimsumbua sana unasema msumbufu. Mkiendelea kuleta shida mkugombana kivurugi. Baadaye anaweza kaamua kubadilisha majina ya wanyama, ng'ombe au pindi, majina ya wanyama tu. Akaandika. Sasa hii ni ishara jamani. Adamu alimpa mke wake jina zuri. Akamwita mwanamke, ambalo jina lipo karibu. Na ninyi pia kina mama, mjifunze kuwapa waume zenu majina mazuri. Mwatambulishe vizuri. Hata kama mmechokana jamani, mtambulishaneni vizuri. Wewe ni mume wa nani?